Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Pugu Kona na yuko mdau wa Yanga mahali hapa. Habari za jioni.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Trifen Benjamin Ngulwa, ni mkazi, niko serikali ya mtaa Pugu Bombani.
Naona wewe ni shabiki wa Yanga lialia, nimeambiwa.
Vibaya mno.
Kitu gani kinakufanya uipende hii timu?
Naipenda kwa sababu Yanga ni uhakika. Wewe ukitaka kujua, angalia hii mchezo uliopita. Tumefunga yani ni 5-5 bila. Sio kwamba ni mpira wa nani wa penalty, ni magoli ya live.
5-5 hizo, 5-5 bila.
5-5.
5-5 bila. Na hapo nadhani huko tunakokwenda itakuwa 10-10 mpaka 20.
Sasa unaielezaje Simba?
Kwa kweli nawaonea huruma kabisa wadau wa Yanga, kwa kweli mimi nawafagilia. Nawafagilia mno, naamini kabisa wanashinda tena kwa kishindo kikubwa. Hiyo naamini.
Na watu wa eneo la Pugu unawaambia nini? Yamkini wakakutazama.
Nawaambia hivi, waingie Yanga kwa sababu Yanga ndio mpango mzima.
Yanga nimeipenda tangia mwanzo, niko darasa la chekechea.
Kwa nini sasa? Au babako ni Yanga naye?
Baba yangu ni Simba, mama yangu ni Yanga. Naitwa Aziza, nasoma darasa la tatu.
Mtazamaji, huyu ni mtoto ambaye ni shabiki wa Yanga eneo hili la Pugu, Dar es Salaam hapa. Yuko shabiki kindakindaki hapa wa Yanga. Na kuona umeamua uvae sare kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Nyerere Kitui Sarabanze. Nyerere Kitui Sarabanze.
Kitu gani kinakuvuta kwenye hii timu ya Yanga?
Yaani mimi tangu nizaliwe niliposikia toka mwaka 1935 nilipenda Yanga mwanzo mwisho.
Tangu 35 hii hapa. 35 hii hapa. Ina maana Yanga ilivyozaliwa na wewe hapo hapo.
Na sina timu nyingine zaidi ya Yanga. Hata wazazi wangu walikuwa Yanga, alao wamefariki, lakini wazazi wangu walikuwa Yanga. Nasema Yanga sasa hivi imebadilika tofauti na ya mwanzo. Mwanzo kidogo ilikuwa tunategemea mfungaji mmoja, lakini sasa hivi tuna wafungaji wengi wa magoli, na ndio maana tukiingia uwanjani ni 5, imepungua 4.
Mtazamaji, hapa ni Pugu Kona na huyo ni mdau wa Yanga, anakuambia tangu mwaka 1935 anashabikia hii timu. Timu yako ikifungwa huwa unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vibaya. Kwa mfano ile siku ambayo nadhani walikuwa wametoka Yanga kwenda, ilikuwa Uarabuni. Kabla hawajaingia uwanjani, wako kwenye ile tukio na nini, jinsi nilivyoona wale Waarabu, kwanza niliona kwamba ni warefu, halafu wamekwenda juu, halafu ni wanene. Kwa hiyo pale kwa kweli nilijisikia vibaya, yani nilikuta tu kwamba napata simanzi, nililia.
Kwa nini unalia sasa?
Nalia kwa sababu napenda timu yangu kabisa na uchungu nayo. Lakini nashukuru Mungu kwamba walipokwenda kucheza, vile nilivyokuwa nafikiria, nilikuwa nafikiri tutafungwa magoli mengi vibaya mno. Lakini walijitahidi, walicheza mchezo mzuri vibaya mno. Vinginevyo wangekuwa hawajacheza vizuri, tungefungwa magoli mengi mno.
Na naona ungezimia kwa sababu kama hapo tu machozi yalikutoka.
Machozi yamenitoka wakati ndio wanaingia kucheza. Sasa kama tunge nani, kwa kweli ningezimia kabisa, kwa sababu naipenda nani nchi nani pia Yanga sana.
Ungezimia. Yanga.
Yaani Yanga ni damu, ukija kuchanja hapa utakuta
Ukichanja. Lakini mbona umevaa t-shirt nyekundu?
ai, nimevaa tu kwa sababu watu wa Yanga, watu nadhani kuna sikukuu kwa mfano, huwa inafika siku ya wapenda nao. Wote wanatakiwa mvae nyekundu. Kuvaa nyekundu sio kwamba labda ndio umeitenga timu yako, hapana.